Afternoon. Good afternoon to everyone. For us, tomorrow's game against Yanga, obviously our second game of the season. Played a few nights ago in Lindi against Namungo, so we had a quick preparation, quick turnaround for this game. Players are all in good shape, good health, and other than previous injuries that we had, everyone is fit and healthy for tomorrow's game against Yanga. Other than Vincent, who was injured in pre-season, everyone else is healthy and prepared for tomorrow.
Okay.
We're far from title contenders, I would say, if I'm being honest. We know that how last season was for KMC. Our objective is to improve, and our objective is to compete as best as we can. We played a difficult game last few days ago and against Namungo. Tomorrow will be another difficult game against Yanga. Every game is difficult in this league, so the objective is to compete, to be as strong as possible, and to find ourselves in a good situation at the end of the season. Yanga are the champions of the league for the last two seasons, so we're playing the strongest team in the league. This year they're even stronger. The way they control the game, the way the chemistry they have between players, in the midfield, Muda, Max, the way they operate, the way they find half spaces and make half spaces runs to find final passes in the box or to even finish attacks is exceptional. So we're playing the best team in the league tomorrow. So we have to be the best version of ourselves in order to compete.
Assalamu alaikum jamii. Ya, kwanza alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumetoka Ruangwa salama, tumefika Dar es Salaam salama. Tahadhari, kila mechi lazima tuchukue tahadhari kwa sababu kila timu tunaokutana nayo ni timu ambayo tunaenda kushindana nayo. Kwa tahadhari tumeweza kuchukua muda
Sawa.
kukutana na bingwa wa msimu uliopita, na sie mwaka jana ilikuwa hatuko vizuri na ndo tumefikia hatua ile. Tunaenda kukutana na mechi ngumu. Hatuendi kuogopa Yanga, lakini tunaenda kuwaheshimu kwa sababu tayari tupo kwenye ligi moja. Kwa hiyo tunaenda kuwaheshimu kwa sababu ya ukubwa wao kwanza, tunaenda kuwaheshimu kwa sababu ya nafasi yao. Hatuendi kuwaogopa. Kwa hiyo tahadhari zote mwalimu anajua, tushacheza mechi ya kwanza. Mwalimu anajua tunakosea wapi, tunapatia wapi. Tunapokosea ameparekebisha na tunapopatia amepaongeza. Kwa hiyo tunaenda kukutana na mechi ngumu na tushachukua tahadhari zote. Nishaka na walimu wengi, lakini jamaa namuona yuko beta zaidi. Wote ni beta, lakini jamaa namuona kwa sababu anaishi kishikaji, anaishi kindugu. Kwa hiyo sijawahi kusikia malalamiko ya mchezaji mmoja mmoja wala kikundi cha wachezaji kusema hivyo. Maana si wa Tanzania hizo ndo zetu. Unaweza kukaa usipocheza, unaweza kusema mwalimu mbaya au mwalimu, lakini sijawahi kusikia hiyo mpaka sasa hivi. Ni mwalimu fulani hivi, ni mshikaji, sio mwalimu tu, ni mshikaji kabisa. Mimi naamini kama tulivyokuwa sisi tunaanza kwenda kucheza mechi ya kwanza, na imani na Yanga ndio hivyo hivyo, kwa sababu tayari watu ambao wakubwa wa nchi naweza kusema hivyo, tayari mmoja yuko juu kwao na yeye anataka kukaa kule kule kwao. Nadhani mechi itakuwa ngumu, sio wenyewe wachezaji tunajua kama mechi itakuwa ngumu kwa sababu watakuja kupush, wanataka pointi tatu, hata na sisi wenyewe tunazitaka hizo tatu. Kwa hiyo tutaenda kuwaheshimu na mchezo naamini utakuwa mzuri kwa sababu itakuwa sio kinyonge.
Haya, waambie lolote wana Kinondoni.
Kinondoni waje kwa sababu wao ni mashabiki wa 12 katika uwanja. Kwa hiyo waje watu support, naamini mechi itakuwa nzuri na kitatokea kitu kibaya juu yao, wataondoka na furaha.